TV Updates.
Naibu Katibu Mkuu Uchukuzi Dr. Ali Possi amefanya ziara ya ukaguzi na kuifahamu MSCL katika utendaji wake, ikiwemo majukumu muhimu inayofanya, pango yao na wapi palipo na mkwamo ili kutengeneza njia ya kufikia malengo iliyokabidhiwa na serikali. Katika ziara hiyo, Dr. Possi amekagua na kupata maelezo ya awali kuhusu maendeleo ya miradi inayotekelezwa kwa sasa katika tawi la Mwanza, ambayo ni ukarabati mkubwa wa meli ya mizigo ya MV Umoja pamoja na ujenzi wa MV Mwanza hapa kazi tu. Hapa ni katika eneo la ujenzi wa meli mpya MV Mwanza hapa kazi tu.
Masoko ya zamani meli Kongo ambayo inafanya kazi sasa hivi MV Victoria, ambayo na yenyewe ilikuwa katika package ya ile miradi minne ya mwanzoni, yenyewe ina operate kati ya Mwanza na Bukoba kupitia bandari ya Kemondo mara tatu kwa wiki. Lakini miaka ya nyuma tangu ilipojengwa ilikuwa ina operate East Africa, kwa maana bandari ya Mwanza, Bukoba, Kisumu nchini Kenya, Port Bell na Jinja nchini Uganda.
Okay. Sasa tumefanya market study tayari, maana hii tunamaliza lini?
Sasa
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, tunafahamu kwamba meli hii itakuwa majini come end of the year kwa kazi hizo, na tumefanya tayari primary market survey, lakini tutafanya intensive engagement marketing survey kwa bandari ya Port Bell nchini Uganda, na vile vile tupate maelekezo twende bandari ya Kisumu nchini Kenya ili kuweza kuainisha mahitaji halisi, lakini zaidi kupata mawakala ambao tutakuwa tunafanya nao kazi. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, meli hii ni kubwa, haiwezi kwenda siku moja tunakuchukua mzigo na kurudi. Lazima tupate mawakala kule ambao watakuwa wanakusanya mzigo, ikienda inachukua mzigo inakuja. Likewise kwa hapa.
Na baadaye akapata maelezo ya maendeleo ya ukarabati wa meli ya mizigo ya MV Umoja. Katika makao makuu ya MSCL alikutana na menejimenti ya kampuni na kutoa maelekezo yafuatayo.
Hii miradi tuikazanie, na ndio maana hiyo mambo ya kumaliza on time ni muhimu sana, kwa sababu ni faida ya kwetu sisi wenyewe. Hii miradi ikiisha on time itatusaidia hata sisi wenyewe kupata kuweka projection zetu, lakini kupata income ya kampuni yetu. Na we can be independent completely kwa soko lililokuwepo Lake Tanganyika, Lake Victoria na Lake Nyasa kwa mizigo. Lakini pia tuna wajibu wa kutoa huduma kama serikali kwa wananchi, kwa sababu mtu asiwe kama kwenye kisiwa yuko kwenye koloni within his or her own country. Idara ya market kwa kweli mna sasa hivi inabidi mwanze kukimbia. Market ikoje, uende ufanye survey demand, lakini of course we can do it with watu wa mabasi. Lakini kazi ambayo ipo pia kubwa, what are the projections baada ya hii miradi ambayo tayari ipo? Wagon hii miwili tu, acha hizo nne, lakini you can do it. Kuna hii miwili unaangalia inaisha miaka mingapi? Kwa hiyo
Ni ziara maalum ya siku 3 kukaa karibu na kuifahamu MSCL. MSCL ni kampuni inayomilikiwa na serikali kwa 100%, ambapo hufanya majukumu yake ya kuendesha na kusimamia meli zote za serikali katika maziwa yote makuu, Victoria, Tanganyika na Nyasa, ambapo zipo meli 14 na boti moja, kwa maana ya meli 9 katika ziwa Victoria, meli 3 na boti moja katika ziwa Tanganyika na meli 2 katika ziwa Nyasa. Mimi ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV.
Meli TV.